Wapendwa ndugu zangu katika Yesu Kristo, ninaleta tena ujumbe wa neno la Mungu kutoka ofisini kwangu hapa Mwanza, Misungwi, Tanzania. Majina yangu ninaitwa Pastor Eric Mtalemwa, ambaye nimekuwa nikikuletea ujumbe mfululizo mara kwa mara. Siku ya leo nina kichwa kinachosema uliumizwa ukaumia? Uliumizwa ukaumia? Katika familia nyingi za Kiafrika ambazo zina umaskini uliokithiri, lakini kuna watu ambao Mungu amewaandaa katika familia kwa ajili ya kuvunja mnyororo wa laana ya kiumaskini. Tunajua kabisa kwamba familia nyingi za Kiafrika ni maskini na zinaishi chini ya kiwango na mazingira sio mazuri, lakini kila familia kwa kadri ya Mungu mwenyewe na kwa kuwa Mungu mwenyewe ni mwenye huruma, anaachilia angalau mtu mmoja kila familia ambaye atavunja laana ya umaskini. Katika familia nyingi za Kiafrika tumeona watu mbalimbali wamekuwa wakisoma na kufanikiwa, wengine wakifanya biashara wamekuwa wakifanikiwa katika biashara zao, na wengine wanapotumia vipaji vyao kadha wa kadha wamekuwa wakifanikiwa na kupata uchumi mzuri. Kwa Kiswahili kingine kisicho rasmi wanasema wametoboa, maana yake Mungu amewafanikisha. Ndugu zangu, wakati ambapo tunapewa watu katika familia ambao wamefanikiwa, kitu ambacho kinakuja kurudisha nyuma familia nyingi hapa duniani ni kwa sababu watu wale wanapofanikiwa, badala ya kutambua kwamba ile ni nafasi yao ya kuwainua wenzao pia katika familia, wanachukulia kwamba ile nafasi ni kwa sababu ya mapambano yao wao wenyewe, walijipambania, walistruggle, walitumia nguvu nyingi, ni kwa sababu ya ufahamu wao na uelewa wao ndio maana wamefika pale ambapo wamefika. Mara kwa mara wamekuwa wakichukulia visasi badala ya kusaidia wale ndugu wengine. Kwa mfano, kuna mtu mwingine ambaye alikuja mjini, alikuwa hana mwenyeji kabisa, lakini akapokelewa na shangazi yake, ama akapokelewa na mjomba ama kaka ama dada. Yule mtu kama ni shangazi, unaweza ukakuta alimpokea wakati amepanga chumba kimoja. Chumba kile kile anaishi na watoto wake wadogo, anaishi pamoja na mume wake. Lakini akasema kwa sababu huyu ni ndugu yangu, lazima nikae naye kwenye chumba hiki hiki, nitamwekea kigodoro na yeye alale hapa hapa, ili kesho angalau akatafute kibarua cha kubeba mchanga ili aweze naye kujikwamua kiuchumi. Na huyu shangazi amemsaidia huyo mtu kiasi kwamba hata shangazi mwenyewe na mume wake wanakosa hata sehemu ya kubadilishia nguo kwa sababu kile chumba kimejaa watu na yule ndugu yao ambao walimleta kwa ajili ya kumfadhili. Ndugu yule anapokuwa amefanikiwa, ndugu yule anapokuwa mambo yamemnyokea kule baadaye, baada ya kupita katika misukosuko mingi, kupita katika kukosa sabuni ya kufua, kukosa mafuta ya kujipaka, amepita katika mambo kadha wa kadha, lakini baadaye Mungu akamsaidia, labda akasoma ama akatumia kipaji ama akakutana na kazi nzuri akafanikiwa. Anapojitegemea akaenda kupanga ama akajenga nyumba, akanunua gari, maisha yake yakawa vizuri. Anasahau ile fadhili ya ndugu yake, ile fadhila ya ndugu yake aliyemshika mkono wakati alipokuwa hana kitu kabisa. Badala yake anakumbuka jinsi ambavyo shangazi alikuwa akipika wali, mimi nakuta ukoko. Shangazi alipokuwa akileta samaki, mimi nilikuwa napewa kichwa badala ya kupewa minofu. Watoto wake alikuwa anawajali vizuri, lakini mimi hawakunijali pamoja na mume wake. Kwa hiyo anapokuwa amefanikiwa anasema siwezi kusaidia shangazi wala mume wake, hata watoto wake siwezi kuwasaidia kwa sababu nakumbuka kile kitu alichonifanyia. Badala ya kukumbuka hata ile sadaka aliyojitoa shangazi ya kumshika mkono huyo mtu, kulala naye chumba kimoja alichokipanga, pasipo kusema kwamba jamani, unaona nina chumba kimoja, lakini akamchukua vile vile. Yeye anachochukulia, anakumbuka tu mabaya aliyofanyiwa na ndugu yake, anakumbuka tu pale alivyotukanwa, alivyofokewa, ambavyo hakupewa stahiki ambazo zilikuwa zinamfaa. Wakati mwingine kuna vitu ulivyokuwa unavitaka kwa shangazi ambavyo alikosa kukupa, wakati mwingine na yeye alikuwa anategemea kupata kwa mtu mwingine ambaye hakumpatia ili aweze kukupatia wewe. Lakini unajikuta badala ya kumsaidia na kuwainua watoto wake na ndugu zako wengine, unaanza kukumbuka ni nani aliyekuwa anakutukana, ni nani aliyekuwa anakucheka, ni nani ambaye alikuwa anajua kabisa hutatoboa, aliwahi kusema wewe hufiki popote. Ndiyo maana mnyororo wa umaskini katika familia nyingi za kimaskini unaendelea kuchukua hatamu, Na sijui tunakwenda kuukomboaje kama bado tutaendelea kuchukulia visasi badala ya kukumbuka namna ambavyo wale watu ni watu wa karibu yetu, ni watu ambao wanaweza wakatusaidia. Watu wengi wamekuwa wakichukulia rafiki wengine kwamba anasaidia rafiki kuliko wakati mwingine hata ndugu. Maana yake wanasema kwamba bora kusaidia ndugu, bora kusaidia rafiki kuliko kusaidia ndugu. Lakini nikwambie kitu, wale rafiki ni watu ambao ni watu wa msimu, wakati mwingine ni watu ambao huwezi ukaenda nao umbali mrefu. Ndugu wanakati hata unapokuwa umeanguka sehemu, askari wakiokota simu yako wanatafuta kwanza jina lililoseviwa ndugu wa karibu, kama ni shangazi, ni kaka, ni mke, ni mume, ni mjomba, ni binamu, wanatafutwa hao kwanza. Hakuna jina la rafiki linalokuwa limeseviwa rafiki kwenye simu yako. Utakuwa umesevu Aridi, Aruna, Bakari, umesevu Johnny, umemsevu Michael, lakini ndugu utamsevu wakati mwingine binamu, kaka, dada, mke wangu, shangazi, lakini wale watu huwezi ukawasevu vile. Kwa hiyo watu wa karibu ni watu wa kuwajali sana. Labda nikukumbushe kidogo. Utamkumbuka Yusufu wakati amekutana na ndugu zake wamekuja kununua chakula kule Misri. Akukumbuka yote waliomfanyia ya kuuzwa na kutupa shimoni na majaribio ya kumuua waliokuwa wamejaribu. Akukumbuka wakati wamekuja kununua chakula, kabla hajajitambulisha kwao, aliwafungia wote mizigo akasema pelekeni hiki chakula, lakini akachukua pesa akaiweka ndani ya yale magunia. Walipofika nyumbani, kila mmoja anafungua gunia yake, gunia lake, anakutana na pesa yake, kumbe imerudi. Wakasema huyu ni Mungu ametutendea, huenda ni Mungu ameturudishia pesa zao. Lakini ule ni wema wa Yusufu aliwafanyia kwamba hawa ni ndugu zangu walinifanyia vibaya, lakini hata kama nimefanikiwa siwezi kuwauzia chakula. Mtu mwingine angeweza kupata labda kakazi tu hata ka idara ya maji, badala ya kuwafungia bure mabomba yaliyopasuka wa nyumbani kwao, anasema mimi shangazi siwezi kumfungia bomba lake bure, lazima alipie, lazima alipie, mimi kazi hii kazi nilisomea, mimi shangazi hakunisaidia, lazima alipie. Labda anaweza kutengeneza hata furniture, anasema siwezi kumtengenezea shangazi yangu mimi kigoda wala stuli, kwa sababu mimi nilipata hiki kipawa, nilipata hii kazi kwa nguvu zangu, shangazi hakunisaidia. Badala wewe ungetumia hiyo nafasi hata kumsaidia, ukamtengenezea hata kikabati, ukamtengenezea hata viti vyake bure, wewe ukamwambia nunua material, lakini utaalamu huu Mungu amenipa, acha nikufanyie bure. Usikumbuke mabaya aliyokufanyia, ili tuvunje laana ya umaskini iliyokithiri. Usilipize mabaya. Mkumbuke mtu mwingine anaitwa Esther. Esther na Mordekai. Esther ni mtu aliyefiwa na wazazi wake, ni mtoto yatima, amelelewa na mjomba wake Mordekai. Na walipokuwa wamefika kule katika nchi walikokwenda, Esther Mungu akamsaidia akawa malikia. Alipofika kwenye umalikia, Mordekai anamwendea wakati Wayahudi wako katika hatari ya kuuawa na yale mashtaka ya Amani. Akamwambia Esther, usije ukafikiri kwamba umeuendea ufalme kwa wakati huu kwa sababu yako wewe mwenyewe. Ni wakati kama huu umeujia ufalme kwa ajili ya kuwasaidia Wayahudi wenzako. Esther angekumbuka masuala aliyoyapata kwa mjomba. Maana yake huwezi ukakaa na mtu bila kukosana. Huenda kuna mjomba hajawahi kumpa stahiki fulani. Mjomba huenda kuna sikukuu kumnunulia nguo wala kiatu. Mjomba huenda kuna wakati alikosa ada ya shule, Esther akakaa nyumbani hata bila kwenda shule. Lakini ile nafasi imeachiliwa kwa Esther. Mordekai anamwambia wakati huu umeachiliwa kwa ajili ya kutusaidia na sisi ndugu zako tulioko nyuma yako. Na usijidanganye kwamba sisi tutakapoangamia wewe utabaki salama, na wewe mwenyewe utaangamia. Naomba nikwambie, Esther hakukumbuka yote aliyoyapata kwa mjomba wake. Kama watoto wa Mordekai walikuwa wanamsumbua Esther, hakukumbuka hayo yote. Akaona huu ni wakati wa kukomboa familia yangu, huu ni wakati wa kukomboa Wayahudi wenzangu. Akasimama na akaleta heshima kwa Wayahudi wote. Ukikumbuka mabaya uliyofanyiwa na ndugu yako eti usimsaidie, unaendelea kujifungia kamba ya umaskini. Naomba nikwambie ukweli siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka tena, unapokwenda kisimani peke yako kuteka maji, kisa umekutana na kisima fulani, ngoja niende niteke maji peke yangu. Ukidumbukia humo kisimani, hakuna wa kukurushia kamba kwa sababu umeenda kisimani peke yako. Lakini ukienda na ndugu zako kisimani, utakapozama kisimani, kuna ndugu wa kukurushia kamba utoke mle kwenye kisima, hutakufa. Wengi wameenda kisimani kuteka maji peke yao. Wengi wameenda kuteka baraka peke yao. Anapata mlango wa kutokea katika umaskini, anajaribu kuvuna mali peke yake ili wamsujudie ndugu zake, ili waendelee kumwabudu ndugu zake, ili waje wanampigia magoti ndugu zake. Anasahau kuwashika mkono wenzake. Siku umefilisika, umeishiwa, unaanza kutafuta ndugu alicho nacho kile kidogo akusaidie, wakati kumbe hujawahi kumshika hata mkono wakati ulipokuwa umeinuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, Unajua kamba iliyoko ndani ya shingo ya mtu haiwezi kumnyonga isipokuwa anapo mawazo ya kupiga teke kistuli alichosimama juu yake, yakimjia akakipiga teke kile kistuli, ndipo kamba inapomnyonga. Unajua kamba ni nini? Kamba ni zile mali unazotegemea ukaacha kuwainua ndugu zako walioko chini ya miguu yako kama stuli ulioikalia, wakati kamba imeingia katika shingo lako. Kamba ni wale marafiki matajiri wenzako unaofikiri kwamba wanaweza wakaenda na wewe hospitalini mpaka wakakuogesha unapokuwa umejichafua, wakati unapokuwa haupumui tena. Badala yake wale unapokuwa haujielewi, kama umekataa kwenda na ndugu, wale ndugu uliokataa kuwasaidia hospitalini, wale ndio wanaokwenda kukuchomolea hata pesa, ndio wanaotafuta namba yako ya siri ya account ili wapate kukuibia pesa zako zote. Lakini kwa ndugu wa karibu ambao umemshika mkono, yule anajua wewe ni nyama katika wewe ni nyama katika nyama yake na mfupa katika mifupa yake. Watanzania tusijisahau, Waafrika tusijisahau, wanadamu tusijisahau. Mungu anapokuwa amekuinua wewe, wainue na ndugu zako. Yesu Kristo alimwambia Petro, akamwambia Petro, shetani ametumwa kuwapepeta ninyi kama ngano, lakini nakuombea wewe uimarike, na utakapokuwa umeimarika waimarishe ndugu zako. Naomba nikwambie, Petro alikuwa anaambiwa kwamba atakapokuwa amepata upako pia na yeye asiwasahau ndugu zake, awaimarishe, kwa sababu adui anapokuja anakutafuta wewe, na anapokutafuta wewe ukiwa na mtu wa karibu na wewe atakusaidia, hauwezi ukaangamia. Kwa sababu nini? Kwa sababu ndugu yako wa karibu ndiye akukushika mkono na kukutoa katika shida ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, katika kila familia Mungu ameachilia mtu wa kuiokoa familia ile kutoka katika umaskini. Lakini sisi wenyewe ndo tumekuwa hatutumii nafasi za kuwasaidia wenzetu. Badala yake tunachukulia kisasi, badala yake tunatamani tuinuke sisi peke yetu. Hiyo sio njia nzuri ya kutusaidia sisi. Ukiinuliwa usipowasaidia ndugu zako, ni rahisi sana kurudi chini pale utakapokuwa umeishiwa. Pale unajua maisha yanabadilika. Unaweza ukakuta mbeleni Mungu anawabadilisha wale, anawabadilishia maisha wale ambao kuwasaidia. Alafu wewe uliyekuwa juu ukarudi chini, alafu yule aliyekuwa chini akapanda juu. Kama ulikuwa umsaidii, na yeye ataendelea kulipa kisasi vile vile. Kwa hiyo mnyororo wa umaskini unaendelea.